Bwana asifiwe sana. Amina. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nawashukuru sana waimbaji. Bwana wabariki sana. Na mshukuru hata mpambaji wa vitambaa, mpambaji wa madhabahu. Bwana mbariki sana. Ana maono ya ajabu. Nawakaribisha wote kwenye mafundisho ya neno la Mungu, na katika mafundisho hayo kutakuwa na ushuhuda ambao nitalishuhudia kanisa jambo alilonitendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba funike macho nimshukuru Mungu. Ninakushukuru Mwokozi, wewe uliyekuweko, uliyeko, utakayekuwako, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa unatusikia. Na sasa tumekwisha kukuita Bwana. Ninajua uko hapa mahali hapa na utatuhudumia sawa na mpango wako. Ibarikiwe jina lako Bwana, kwa kuwa unatupenda, unatutazama siku hadi siku, Mfalme. Hata usiwache mguu wetu ukasogezwa. Kwa damu ya Yesu, husika juu ya kusanyiko hili, mhudumie kila mmoja Bwana. Itie nguvu na uweza na mamlaka ishukayo toka mbinguni kwa ajili ya kazi yako Bwana. Jitukuze mwenyewe kama uishivyo, mfalme wa uzima, maana wewe unatenda makuu ya ajabu ndani ya watu wako, yale ambayo hajawahi kusikiwa Mfalme, na kila mmoja kayasikia kayaona kwa macho yake kwa wakati wake. Katika jina la Yesu, asante kwa kutaonekana Bwana ukitamalaki katika masaa yote na katika ndani ya hema lako, kupitia jina la Yesu. Amen. Naomba tufunue kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 28. Aliyesoma, aliyepata atusomee, na mwingine atufunulie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
Mathayo 24 mstari wa 28, Biblia inasema, kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai.
Endelea.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanyika wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. 32. Basi kwa mtini jifunze mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Amina.
Amen.
Naomba usome wewe uliofunua kitabu cha Wathesalonike wa 4 mstari wa 16.
Sura ya Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
Wa 16.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Sura ya 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, barikiwe. Katika vitabu hivi viwili, na kuna vitabu vingi tu ambavyo vimeandika taarifa ya namna hii au mambo haya, tunajifunza kunyakuliwa kwa kanisa kwa siku ya mwisho. Habari hii ya kunyakuliwa kwa kanisa kwa siku ya mwisho itakuwa kwa namna ya ajabu. Mathayo amejitahidi kuzungumza jinsi itakavyokuwa. Anasema wakati huo utakuwa ni wakati wa kutisha ambapo kanisa litanyakuliwa ili Bwana wasaidie watu wake. Kutakuwa na vita kuu. Kama umewahi kusikia vita kuu ya dunia, na yenyewe itakuwa mojawapo vita kuu ya dunia. Mataifa yote yatakuwa kwenye misukosuko. Na Wathesalonike amezungumzia habari ya kuja kwa Yesu Kristo. Vyote kama vinasema jambo moja, lakini kwa namna ya tofauti. Vipo vitabu vingi vinavyozungumzia habari ya kurudi Yesu na habari za siku za mwisho. Vingi vinazungumzia mambo ya kutisha. Ukisoma Ufunuo wa Yohana, amesema mambo magumu makubwa, hata akasema kwamba wamekuwepo, aliwaona hata malaika wakijipanga, malaika saba, nao walikuwa wakitupa vitasa walivyokuwa navyo. Kila malaika alipotupa kitasa chake kulitokea adha fulani. Duniani kulikuwa na shida kubwa sana. Wakati mwingine yalikuwepo magonjwa ya majipu, na wakati mwingine maji yaligeuka kuwa damu. Sio yaligeuka, yatageuka kuwa damu, maana hayajatokea. Yatageuka kuwa damu, na watu wakiyaonja yale maji, wakijaribu kunywa, yatakuwa machungu kama sumu. Haleluya. Na jambo hili litasumbua watu wengi, litahangaisha watu wengi. Dunia nzima itakuwa kwenye misukosuko. Hakuna cha mkubwa wala mdogo. Kila anayeitwa mwanadamu yuko kwenye misukosuko. Mimi niliposoma vitabu hivi, nilipokuwa nikichunguza vitabu hivi ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya siku ya mwisho, mara nyingi nilikuwa nikiuliza akili yangu, sipati jibu, itakuwaje? Ninarudia kusoma mara kwa mara, itakuwaje? Itakuwaje? Maana imeandikwa kanisa litafichwa katikati. Ukisoma katika kitabu kingine unaambiwa kanisa litanyakuliwa, litapaa mbinguni kumlaki Kristo. Itakuwaje? Itakuwaje? Mimi nilikuwa na maswali mengi hata sipati jibu, lakini nikapata kibali mbele za Bwana siku moja. Bwana akawa amenifundisha kwa njia ya ndoto, lakini kwa namna ya ajabu ambayo sijawahi kuona tangu nimezaliwa. Wakati huo nimewaambia nitashuhudia, nitafundisha kwa kushuhudia. Wakati huo Nilikuwa nasikia mungurumo wa magari mengi yanapita barabarani. Ukienda kule kwetu Kasulu, tuko karibu na barabara ya Kibondo, tuko mbele kidogo tu, lakini magari yakipita pale tunayasikia. Utafikiri nilikuwa nasikia magari yanapita pale pale Kasulu, magari mengi mengi mengi. Nikasema mbona leo kuna mabadiliko hivi? Kwa nini haya magari yanaenda hivi tena tena haraka haraka, halafu hayaachani? Ni mengi mengi mengi, msururu wa magari, inakuwaje? Wakati najiuliza sasa, nimekwisha kuingia kwenye ndoto, nikamwona mama fulani ametoka mbali, lakini nilikuwa namfahamu, ni mpendwa. Akakuta na shangaa shangaa, najiuliza hii habari. Basi yule mama aliposikia najiuliza uliza, nikamuuliza hivi haya mambo gani? Mimi nasikia, naona kama mambo ya ajabu. Nasikia mungurumo wa gari hauishi, magari mengi yanaenda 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 yanaenda. Sasa yanaenda wapi? Akaniambia hivi, hivi wewe haujui kwetu wamebaki wanawake tupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Aliposema wamebaki wanawake tupu, nikashangaa. Nikasema imekuwaje? Akasema wote wanaume wenye nguvu na vijana wamezolewa kwa nguvu, pende usipende, wanachukuliwa kwenye vita, vita ile ya mwisho. Nikasema kumbe ni hivyo. Kwa hiyo hayo magari yote yanabeba maaskari wanaokwenda kupigana vita hivyo vya Harmagedonia, vita vya Harmagedonia. Mimi nikashangaa, nikasema kumbe imeshakuwa, tumeshafikia wakati huu, mambo yameshaharibika hivi. Yaani moyo wangu ulihuzunika sana. Nikasema inakuwaje? Inakuwaje? Mambo kama yameshakuwa hivi, inakuwaje? Inakuwaje? Alafu ghafla nikasikia parapanda inapiga juu. Nikaangalia, nikakuta ni malaika ameshika parapanda kama nilivyoshika nini hii mic. Anapiga parapanda, yuko angani. Akapiga akapiga akapiga. Nikasema hii ni nini? Hii ni parapanda. Moyo wangu kaniambia ni parapanda, parapanda, parapanda inalia. Basi niliposikia hivyo kidogo nikasikia ninanyanyuliwa, ninanyanyuliwa. Niliponyanyuliwa nikaamini kweli ni siku ya unyakuo. Nikapaa. Nilipopaa juu, nilipofika kule juu kabisa angani ambapo kumeandaliwa, basi nilikuta watu wengi wengi sana wanamsifu Mungu. Nilipofika sikuuliza wala sikuwa mshamba. Nikafika ninamsifu Mungu na mimi nikamtukuza Mungu, nikamtukuza Mungu. Halafu nilikuwa nikijua kwamba tayari nimepona, nimepona. Ghasia ya dunia hainipati tena, nimepona. Nikamsifu Mungu, nikamtukuza kwa nguvu zote. Tukashangilia pamoja na watu wote ambao walikuwa wamekusanyika. Watu walikuwa wengi wengi, maelfu ya watu ambao hawahesabiki. Baada ya muda kidogo nikasikia malaika anasema, anapita anatangaza, anasema tangazo, tangazo. Na hiyo malaika alikuwa akitembea angani angani juu ya watu wote, anazunguka juu ya watu wote. Nikamwangalia huyu mtu anafanya nini? Nikawa namshangaa na mwangalia, lakini mbona anasema tangazo? Nikamsikiliza. Nilipokuwa namsikiliza akawa anasema tangazo, tangazo, wakati wa kula, wakati wa kuimba umeisha, ni wakati wa kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Meza na viti sikujua vimetoka wapi. Nikashangaa tu ghafla, kiki. Waliokuwa wakifanya kazi hiyo siwajui mpaka leo, siwajui kabisa.
Maana Biblia inasema hivi, Yesu atakapokuja, akishuka kule mawinguni, atashuka na mwaliko mkubwa, atashuka pamoja na jeshi, atashuka pamoja na watakatifu. Watakatifu hao ni wale ambao wamekwisha kututangulia, wameshafika mbinguni, ambao walikuwa ushuhuda kwa ajili ya kazi ya Bwana, wamekubali hata maisha yao kuyaangamiza. Hawa watu watashuka pamoja naye, watakatifu. Lakini jeshi kubwa la mbinguni, lipo jeshi ambalo ni la mbinguni ambalo lipo kule na malaika wamejigawa vikosi vikosi, kama wanavyogawa vikosi vikosi hapa duniani. Wanasema hiki kikosi ni cha jeshi la kujenga taifa, na hiki kikosi ni kikosi cha jeshi la polisi, na hivyo hivyo mbinguni. Unavyoviona vya duniani wameiga vitu vya mbinguni. Kwa hiyo Mungu ameshuka na jeshi kubwa la kukamilisha vitu vyote. Kwa hiyo zile meza na viti vilivyokuwa vimeshuka tayari, basi mimi nikaangalia, tayari nina meza ya kwangu na kiti cha kwangu. Kila mmoja alipata kiti na meza. Tukafurahi, tukala na kunywa. Ukitaka kucheza unarukaruka, unarudi kula, hivyo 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 hivyo, unafurahi unafurahi. Kila mmoja alifurahi. Vyakula sijaviona katika maisha yangu kwa kweli vilivyokuwa vinaliwa wakati huo au siku hiyo. Vyakula vilikuwa vyakula vya kigeni, na mimi sikuwa mshamba. Watu tulilia yani mauma kama ni chakula cha kuchukulia uma, sikuwa mshamba. Hakuna aliyekuwa mshamba na wala hakuna aliyefundisha. Wote ni kama walijua, yani wanacheza na uma tu kwenye sahani. Kete, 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 kete. Sikukuu ya ajabu, ilikuwa sikukuu ya ajabu. Na ninaamini siku hiyo ni sikukuu ya ajabu, yani ambayo haijawahi kutokea na haitajirudia tena. Bwana tubariki. Basi wakati tunafurahia kula, nikamuona yule malaika tena anaruka angani. Akasema wakati wa kula umeisha, wakati wa kula umeisha, wakati wa kula umeisha. Anatangaza tangazo hilo la pili. Akasema ni wakati wa kupima, ni wakati wa kupima. Nikasema kuna kupima tena? Twende kliniki, tunapimaje? Nikamsikiliza. Ghafla nikaona wale maaskari wanatokea. Sijawahi kuwaona hao maaskari walivyo shujaa, walivyo na nguvu, wanaamrisha, wasema watu wote foleni. Nilisikia hivyo hivyo. Usiniulize wanasema Kiingereza wanasema nini, lugha zote ni za Bwana. Wakafole, watu wote wakafoleni, foleni moja, wakafoleni. Walikuwa watu wengi, watu wengi, na mimi nikajipanga katikati ya watu ili ni foleni pamoja na wenzangu. Alafu mbele yetu tulikuwa tunaangalia jengo kubwa kubwa sana ambalo hata mwisho wake mimi sikuliona, sikuona mwisho wake. Ilikuwa kubwa sana. Wakasema sasa anaingia mmoja mmoja. Nikasema sasa leo ni leo. Sasa hapa sijui itakuwaje, sijui inakuwaje huku mtu akiingia. Maswali yamenijaa mengi. Kidogo nikadhoofika, ile furaha yote ya kula ikaisha. Nafikiri kupima, tunapimwaje? Basi nilipokuwa nimeukabili mlango, aliyekuwa mbele yangu akawa ameingia ndani. Alikuwa baba. Huyo baba alipoingia, wakawa wanamwambia kaa hivi. Mlango sasa, mlango walirudisha, lakini kukawepo na kasehemu kidogo. Kale kasehemu kakanipa kuangalia, nikawa naibia ibia naangalia kwa kweli, nijue kuna nini kinatokea huko. Nikaangalia, wanamwambia kaba, hebu lala hivi. Wakamlaza kama kwenye kitanda, ilikuwa kama meza tu, akalala. Wakamwambia wewe, mbona ulipewa mwili mzuri, sasa Umeuharibu mwili wako. Kwa nini umeuharibu mwili wako? Na mwili huu una makovu makovu. Na mwili huu una makovu makovu. Kwa nini? Akasema hapana, hapana, hapana. Hapana nini? Wakasema hivi, leta kitabu chake cha matendo. Akaleta kitabu. Pale pembeni kulikuwa kumejaa vitabu vingi vimepangwa vingi vya kila mwanadamu aliyezaliwa duniani na anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha matendo ni kati ya vitabu vidogo vidogo vyote. Hakuna kitabu kikubwa, ila ni vidogo vidogo vyote vimepangana vinalingana. Walipokichukua kitabu chake wakakisoma, akasoma hivi, alikuwa mlevi na mara nyingi aligombana na walimchana chana kwa kisu. Mwili wake wakaona uchana chana, kila alipogombana wanapigana wampigana, sijui wamempasua kwa ngumi hapa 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 hapa, hapa kwenye mapaja yake ana makovu. Akasema sasa, nikaangalia ni kama wanashika kwenye makovu wanavuta, kuna vitu wanavuta. Akasema wewe umekabidhiwa mwili mzuri, mwili mzuri, halafu ukauchafua. Wanavutavuta vitu, wanapovuta analia, anahangaika yule baba, jamani, jamani, naumia, jamani, naumia, naumia. Baadaye walimuinua pale wakamrusha. Nikaangalia wamemtupia wapi? Walimtupa kwenda na kule kukaachia, ukuta uliachia, akapita. Alipoenda alidumkia kwenye giza kubwa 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 nene. Afu akasema mwingine, nikaingia. Sema sasa hapa. Nilipoingia, yani nina hofu. Nina hofu, sijui itakuwaje. Itakuwaje. Nikawaangalia. Akasema kaa hapo. Nikakaa. Sema lala hapo. Nikanyosha miguu nikalala. Wana tuvijitu ambavyo wanatumia tu kumulika hivi. Yaani paka mfupa unaonekana. Kama ulivunjika utaonekana. Kama kuna dosari ndani kwa ndani wataona. Kama kuna mimba uliyoporomosha watajua. Kama ulifunga kizazi watajua. Yaani hakuna kuuliza, watajua hata kabla hawajachukua kile kitabu. Komesha ni kile kitabu kimeandikwa yale mambo yote uliyoyafanya tangu umekuwa na akili mpaka unakuwa mzee, ukifanikiwa kufikia uzee. Kinaandikwa historia ya kwako, matendo ya kwako uliyoyafanya, kwamba ilikuwa siku fulani umefanya uovu, na usipoutubia haufutwi ule uovu, unabakia kwenye kitabu. Yaani wamejaza marekodi waliotenda wanadamu huko duniani. Basi wakaniambia, he, wewe mbona tunaona mfupa wako ulivunjika? Mbona ulivunjika? Ulivunjika kwa nini? Nikasema hamna, huu mkono wa kushoto. Nikasema mbona mimi sijui? Mimi sijui. Akasema wewe ulifanya nini na tumbo lako? Mbona tunaona kwenye mfuko wa uzazi kumeshonwa? Nikasema mimi jamani sijafanya kitu chochote. Nimezaa mimba zote. Yaani sijaharibu hata mimba moja mpaka zimeisha. Sijafanya kitu chochote kwenye tumbo la uzazi wangu, sijafanya kitu chochote. Wala sijakunywa dawa za kufanyaje? Za kuharibu mimba kwamba zisizaliwe. Hamna, sijatumia vidonge vya majira wala nini, hata kitu chochote cha majira sijagusa, najitetea. Akasema leta kitabu cha matendo. Leta kitabu chake cha matendo. Akakileta kile kitabu chake cha matendo, akakichukua cha kwangu. Kimeandikwa jina langu. Nikashangaa, nikaona jina langu limeandikwa. Hii umepata wapi kujua jina langu na ubini wangu nimeandikwa huku? Wakakisoma kile kitabu. Akasema ilikuwa tarehe fulani mwaka fulani, alikuwa akikimbia alipokuwa bado mtoto.
Shetani akataka kumwangamiza, akaanguka chini. Alipoanguka chini akawa amevunjika mkono. Nikakumbuka kuna wakati fulani nilikuwa bado mdogo, nina miaka kama 7 au 8. Hizi kumbi kumbi mnaziona zinatoka. Zilitoka, tukakimbilia watoto wengi wa nyumbani kwetu. Sasa nyumbani tulikuwa baba amefuga mbwa, tukafuatana na wale mbwa. Pupu pupu, tukakumpuka wote. Yule mbwa alipofika mbele haoni tunachokimbilia, akakatisha kuja. Tabia ya mbwa anataka pale mnapo kurupuka mnakimbia, umuonyeshe adui yuko wapi. Akawa anakuja mbele, sasa si hatujui. Akakatisha kuja mbele yangu. Nikamwangukia yule mbwa, nikaruka kwenda kule. Halafu nikavunjika mkono. Lakini waliutengeneza, walikuwepo wazungu kule kwetu wakati huo. Hata huwezi kujua kama nilivunjika. Nikawa salama. Na nilikuwa nimeshasahau. Jambo la pili aliloniuliza kwamba ulifanya nini na uzazi wako? Aliposoma kwenye kitabu cha Matendo akasema ilikuwa tarehe fulani mwaka fulani, na wakati huo ilifanyika mwaka 2000 mwezi wa 4 tarehe 15. Anasema hivi wakati anasoma pale, asema alikuwa akijifungua mtoto lakini shetani akawa amepinga. Halafu alipoona mtoto amezaliwa akauchana mfuko wa uzazi shetani. Bwana tusaidie sana. Nikakumbuka kweli nilipatwa na shida hiyo. Nikakumbuka ndiye ni kweli nilishonwa kwa namna hiyo. Nikaanza kuwaza wapo wengine nyuma yangu. Ukiwaambia jamani usifanye haya, usifanye uovu, usishughulike na mwili wako, amekuumba akiwa na makusudi. Kama ni kujifungua, jifungue tu. Kama ni kuzaa, zaa tu. Ni kazi ya Bwana, si kazi yako. Wengine wanaogopa kufa kwamba nikizaa mara nyingi nitakufa. Si kweli. Mtu anakufa pale Bwana anaponena kwamba njoo. Akichukuliwa, akiitwa kutoka duniani kwenda mbinguni, ndipo kazi imeisha. Lakini si kwamba yale tunayopata duniani kwamba ndiyo yanayotusababishia kufa. Hata kama ukiugua unaugua unapona. Hata kama uko mahututi, wenyewe mnashuhudia, unakuwa hoi, baadaye unapata nguvu, unapona. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuzaa ni hivyo hivyo. Wanaogopa kuzaa kwamba nikizaa mara nyingi pengine nitakufa kwa shida za uzazi au nitashindwa kuwalea watoto. Anayewalea watoto ni Mungu. Anayezaa ni Mungu. Biblia inasema ni nani awezaye kuzuia wakati wa kuzalisha? Bwana anataka kuzalisha kwamba asizalishe? Hakuna anayeweza kuzuia. Bwana akiamua kuzalisha anazalisha, hata kama hapawezekani atajifungua yule mtu tu, ili mradi Mungu amekusudia kile kiumbe kinatokea na kinakuja kufanya nini, kwa makusudi gani? Kila mwanadamu aliyezaliwa duniani amezaliwa kwa makusudi ya Mungu peke yake, na wala hawazaliwi watoto kwa makusudi ya wazazi. Wengine wanapanga sijui nitawasomeshaje, nitawapeleka wapi, nitawalishaje. Mtu anazaliwa kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na pale anapokuwa amezaliwa, Mungu ameshampa majukumu. Kwa hiyo unapomzuia wewe asije duniani, unachuma dhambi nyingine mbaya. Unamzuia mwanadamu asizaliwe kwa sababu yako. Mungu ameshakusudia kwamba aje awe waziri, wewe unamzuia. Pengine amempangia kwamba awe mhubiri, wewe unamzuia kwamba asije kufanya kazi ya Bwana. Pengine atakuwa nesi au atakuwa mganga, wewe unafanya kizuizi huko huko. Bwana tusaidie. Unapingana na Mungu. Basi wakati huo walipomaliza kupima, wakaniambia inuka, kweli huna hitilafu.
Sijipendelei, niliona hivyo. Sijipendelei kwa kuwa nimesimama kwenye madhabahu ya Bwana. Sehemu ile niliona ni sehemu ya kutisha sana. Niliona ni sehemu ya ajabu sana, ambapo kila mwanadamu alifika akatetemeka. Sio mimi tu, wote walitetemeka. Hata kama ni baba ambaye ni bouncer mkubwa alitetemeka. Hakuna ambaye hakutetemeka, kwa sababu maeneo yale ni ya Bwana wa mabwana, hakuna bwana mwingine. Duniani utafanya mchezo, lakini si mbele za Bwana. Kama hujapiga magoti hata siku moja duniani, lakini mbele za Bwana utapiga magoti na wala hutaweza kupata msaada. Amen. Niliposimama wakaniambia hivi, umeshinda. Wakanikabidhi cheti. Waliponipa ile cheti nikashika. Nikataka kurudi kwenye mlango niliotokezea. Akaniambia hamna, usirudi huko, unapita huku, huwezi kurudi kule tena. Akasema aha. Nikipita huku, nilipokuwa napita huku, kuna mwingine alikuwa amesimama, amesimamia mavazi. Kila mmoja anayeshinda anampa vazi. Sikumuelewa ni nani. Mimi niliona ananipa tu. Sikumuuliza wewe nani unanipa vazi. Mavazi yametayarishwa, yameshonwa, sijui yameshonwaje, siwezi kujua, sijui fundi. Mimi najua hiyo yote ni kazi ya Yesu. Anaandaa mambo mengi kule, anaandaa hata mavazi yasiyoharibika yenye utukufu wa Mungu. Haleluya. Aliponipa ile vazi, akaniambia chukua vazi uvae, vazi la utukufu. Nikavaa. Nilivyovaa tu ile kanzu nikawa mweupe. Ni mweusi lakini nikabadilika ghafla nikawa mweupe. Nikasema hii inakuwaje? Inakuja. Akaniambia pita huko. Nikapita huko. Nilipotokeza kule nikawakuta watu wengi wengi sana, maelfu na maelfu wanaimba. Wanasema tunasubiri kwenda kutawala miaka 1000 na Kristo. Mimi nilipofika pale nilifurahi sana, nikasema sasa hapa mambo yote yameisha. Kama ni kutawala pamoja na Kristo, nitatawala. Sina shida tena, sina wasiwasi. Vigezo vyote vimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi huo wakati wa kusubiri, unaweza ukasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Unaweza ukasoma wa Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Kwa sababu ya muda tusome Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aitafute sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake huisikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Amina. Umesikia neno la Mungu linasema kwamba ukitaka kuiona siku hiyo njema, siku hiyo njema, siku zote tunazishuhudia kwamba ni nzuri ukiwa mzima. Pale anapougua mtu ndio anasema leo ni siku mbaya kweli. Ukipata shida unasema leo ni siku mbaya kwangu kweli. Wengine ni siku nzuri kwa wengine. Lakini ipo siku nzuri kwa watu watakao mlaki Kristo hewani. Ni siku njema, siku ambayo haina kifani. Ni siku ya tofauti, siku ya ukombozi.
Wa aina ya wa ajabu kabisa, wa aina yake, haijawahi kuonekana. Biblia inakiri kwamba haitotokea tena siku hiyo. Ukiikosa huwezi kufanya masahihisho kwamba nitafanya masahihisho, nijihadhari ili kwamba nisiikose hiyo siku. La, wakati wa kufanya matengenezo ni sasa. Uzuie ulimi wako usinene mabaya ukitaka kuiona siku njema hiyo. Uzuie ulimi wako usinene mabaya wala machukizo mbele za Bwana, wala usinene hila. Usiwe na hila ndani yako, wala uovu wa namna yoyote, wala machukizo ya namna yoyote yanayomhuzunisha Bwana. Haleluya. Siku hiyo ndipo utakapoiona ukiwa mtakatifu. Kama sio mtakatifu, hauwezi kuiona siku hiyo. Kunyakuliwa kwanza tu. Nguvu ya kupanda juu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna mazoezi ya kupaa kwamba tuanze kujifunza mazoezi ya kupaa mbinguni. Kwa mwanadamu haipo. Mwanadamu hawezi kufanya mazoezi ya kupaa. Au nyie wenzetu mnaojifunza mafunzo tofauti tofauti, mmeshawahi kuona hivi? Mnacheza sarakasi. Kuna mtu aliyefaulu angalau akapaa, akafika hata kwenye mawingu, basi mawingu tu. Yupo? Hakuna. Unaroli chini, unaroli chini, unaroli chini. Hakuna kwenda juu. Anayeweza kukufanya uroli au uinuke utembee kama anayetembea njiani ni Roho Mtakatifu. Kama wapo wengine wanaopuuzia kumtafuta Roho Mtakatifu, hapo ndipo wanacheza. Hapo ndipo wanapocheza patapotea. Watapotea kweli. Ikitoka imetoka. Ukijikuta huna Roho Mtakatifu, fanya bidii, tafuta kwa bidii umpate Roho Mtakatifu. Hii ni zawadi kwa watu wote ambao ni agano la Yesu Kristo. Aliagana na kanisa lake wakati anapaa mbinguni kwamba nitawaletea msaidizi ambaye atawasaidia katika dunia mnapoendelea kuishi duniani. Mtakaa naye huyu, atawaongoza, atawafundisha, na tena atawajulisha, atawapasha habari ya mambo yajayo kama haya. Atawaambia mambo mengine ambayo yanaongelewa huko mbinguni, duniani hayaongelewi. Mbinguni wataongelea mambo mazuri matakatifu ya kumtukuza Mungu, lakini duniani wataongea mambo machafu ya kumhuzunisha Mungu, ya kumfanya aendelee kuwa na ghadhabu, ya kumchochea afanye haraka kuisogeza ile siku. Ile siku ni hatari sana. Ikikupata huna Roho Mtakatifu, utalia. Kinachotakiwa wewe ujizatiti sasa katika maisha yako kabla ungali hai, kabla hata hujafa. Ukikutwa umekufa una utakatifu huko huko. Biblia imesema hatutawatangulia hao waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza, halafu tutaungana nao kwenda kumlaki Yesu hewani. Hatutawaacha hawa. Lakini wale waliokufa kwenye dhambi, waliofia dhambini, watabaki huko huko kuzimuni, waipate huko huko. Wenzao nao wapate furaha yao, maana wameutesa mwili wao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapookoka, unautesa mwili wako, unaunyima vitu vingi vya raha, unaukatalia mambo mengi. Unaweza kuukatalia kwamba usile. Kula ni kawaida ya mwili, unatakiwa ule kila siku, tena mara tatu kwa siku, ndipo unalizika, unafurahi. Lakini kwa kuwa tunaitaka mbingu, tunauambia mwili kwamba wewe mwili tulia kwa siku tatu, kwa siku mbili, sikupi chakula kwa ajili ya Bwana. Ninataka kuongea na Bwana, ninataka kuandaa mambo yajayo, nataka kutengeneza maisha yangu kabla wakati haujaisha. Unamsihi Mungu, mimi inakuwaje Bwana?
Ninapotembea Bwana, hivi mimi Bwana, moyo wangu usawa mbele za Bwana. Hivi mimi Bwana, nimetembeaje tangu jana? Nimenena mangapi? Mambo mengi nimeyanena. Roho Mtakatifu anakukumbusha. Na wewe ulipomwambia jambo hili yule mtu, ulisema vibaya. Tubu jambo hilo, tubu uovu huo. Na ulimtazama mtu mwingine, mama mmoja mlipokutana ukamtazama kwa kijicho, tubia hiyo dhambi. Yaani pengine hata huyo mama hakujua maskini, wewe ukamtazama kwa jicho baya. Yaani moyoni unaumia, hili ni mama nalo, hili ni binti linajidai. Sasa linajidai amefanya nini? Ana mwili wake na wewe una mwili wako. Shida ni nini? Kila mtu ana mwili wake. Toa mwili wako, utunze mwili wako, uangalie mwili wako. Kila mtu ana mwili wa kwake. Kwa hiyo angalia ya kwake, wala usimwangalie mtu mwingine vibaya. Usimfikirie vibaya kwamba huyu sijui ana mawazo gani, huyu kweli ni salama au sio salama, huyu kweli. Usiwaze hayo, waze yaliyo juu mbinguni. Mungu atakufunika nguvu na utukufu utashuka, atakuhudumia. Kama umepungukiwa atakutia nguvu, na uwezo na yeye na nguvu zina yeye, hutapungukiwa. Utasikia kufurahi na kufarijika unapokuwa kwenye maombi, hata ni ya siku nyingi. Hata kama unaomba siku tatu, hutaona udhaifu wala hutaona kukata tamaa kwamba leo nimeumia sasa. Yani mara nyingine Bwana akikutia nguvu tu utajisikia hata kuendelea zaidi na zaidi. Moyo unatamani kuendelea kufunga, yani hata kutamani kula tena huwezi. Lakini kwa sababu tunatembea katika roho na mwili, unarudi tena. Wakati ule unapoishi unarudi kwenye mwili. Mwili, chukua maharage, chukua nyama, chukua ugali, chukua. Siku nyingine namwambia stop. Utaupata utakatifu kwa namna hiyo. Kwa namna nyingine haupatikani utakatifu. Haupatikani utakatifu kwa namna nyingine. Unaweza kupata vitu vingi duniani. Unaweza ukaajiriwa, ukapata hela nyingi, ukajenga manyumba, ukafanya vitu vya ajabu kwa ajili ya maisha yako. Yaani watu wengi wakasema, yule. Yaani sio anasema sio na nini. Watakusifia. Lakini ndugu, amani hutokuwa nayo. Amani ya Kristo hutokuwa nayo moyoni mwako. Hutaona furaha kuishi ingawa unazunguka na vitu vingi. Lakini ni bora ungelitembea katika amani na Kristo. Ni heri ungetembea pamoja na Roho Mtakatifu, ukamshuhudia huyu Mungu katika matendo makuu anayokutendea wewe siku hadi siku unapomtaka, ukauona utukufu wake. Ni heri zaidi, hata vitu hivyo vingekuwa ziada. Watu wengine wamekosa mali, wakadiriki hata kujiua, wakajinyonga kwamba mimi nimekosa mali, ni heri nijiue. Lakini akijiua hajui kama anaenda kujiangamiza, hajui kama amejiangamiza ndio anaenda kwenye hukumu, anajisogeza kwenye hukumu, hawezi kupona milele, atahangaika huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tafuta hii amani. Hii amani uitafute sana, tena kwa bidii. Ukijua kwa bidii, mkulima anapoenda shamba kulima, akiwa anaandaa mashamba, haweki uvivu. Analima, analima, jasho linatoka, analima, anaendelea kulima, jasho linafumuka, anafuta na matope, hajali nimechafuka, atalima, atalima, atalima hadi jioni. Lakini hasemi kwamba kwa kuwa nimelima nimechoka hivi, kesho sirudi. Atarudi tena, atalima na tena na tena, atarudi mpaka shamba atamaliza, na atapanda na atapalilia, asichoke, asichoke na asijute zile nguvu kwa nini amezitumia kwa nguvu kwa wakati mwingi. Hachoki. Anajua ipo siku nitavuna, ipo siku nitavuna. Anajitahidi. Ingawa anapanda yani kwa huzuni, amechoka, maskini anaongezea na pesa yake, Anapanda mbegu, yani anafanya bidii, yani hajuti. Siku wa siku wakati wa kuvuna ndio mnasikia fulani kavuna magunia 100, fulani kavuna magunia 50. Ni kutokana na bidii aliyoiweka kazini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Ukiweka bidii kwenye maneno ya Mungu, utapata mambo makuu. Utapata mambo makuu hata zaidi ya haya tunayoyaona. Ukisha shinda kule, ukisha fika kule, utapata hata thawabu. Utapata hata thawabu ya vazi la utukufu ambao hujafanyia kazi wewe. Utukufu ni wa Mungu tu. Hujafanyia kazi lakini utapewa. Utang'aa. Biblia imesema tutafanana naye. Tutafanana na yeye aliye juu. Tena tutakuwa watawala pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaokoka, utamfuata Yesu Kristo, ukawa mtu wa kukaa kwenye mabenchi, unatulia ufundisho, unatulia wakuombee, unatulia sijui wafanyeje, wafanye kazi wengine, watoe sadaka kwa wajane na yatima wengine, wewe haumo. Unatulia tu, unatulia. Mungu akakujalia ukafika kule, utakuwa mnyonge hivyo hivyo. Yaani hata kule mbinguni ukifika, yaani nuru iliyokuwa kule, sikuona mwezi wala nyota wala jua sikuliona. Ila jua la kule ni Yesu Kristo. Ndiye anamulika kote kote. Hasa wewe unayefanya kazi kwa unyonge, unayemtafuta Mungu kwa unyonge, huwezi hata kumuona alipo. Utaona tu kama kanuru kako kwa mbali kwa mbali, wewe unakaa mbali na kuwa mnyonge mnyonge. Hata kwenye watawala wewe hukaribii. Hata cheo cha kuwa balozi wa nyumba kumi basi unaenda kualika watu wa nyumba kumi, hupati, na kuwa mtu wa nyuma huko. Lakini wale waliofanya kazi kwa bidii watapewa, yani sawa na matendo yao, watalipa sawa na matendo yao. Alikuwa akifanya kazi siku nyingi, siku nyingi, anajitabisha, hachoki. Yaani utashangaa Mungu anamwambia kwamba wewe utakuwa waziri, wewe utakuwa nani katika wale walionyakuliwa, wewe utakuwa balozi, wewe sijui utakuwa kiongozi gani, wewe sijui utakuwa afisa, wewe sijui utafanyeje. Maana kule kutakuwepo utawala kama huku huku, kama duniani. Haya, wewe utawamiliki mataifa. Tunapokuwa kwenye wakati wa kutawala, wa utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, wale walionyakuliwa watawatawala mataifa yote waliobaki. Maana atakapofika tu Yesu pamoja na jeshi lake duniani kwa mara ya pili, basi ghasia yote itakuwa imeisha. Maana atakuwa amemkamata yule mwenye fujo anayechochea wanadamu. Wanadamu wala sio wabaya, wanadamu ni wazuri tu, tena wameumbwa kwa namna ya ajabu, wamefanana na Mungu. Wanapotembea wanapendeza. Shetani naye anawatamani. Kwa hiyo shetani ndiye anayewapotosha wanadamu, ndiye aliyewafanya watende maovu. Kwa hiyo atakamatwa, halafu atafungwa. Hiyo miaka 1000 yeye atakuwa amefungwa. Ibilisi atakuwa amefungwa, yule joka kuu. Biblia inasema yule joka kuu wa zamani ambaye ni shetani na Ibilisi atakuwa amefungwa miaka 1000. Na katika hiyo miaka 1000 mataifa yote na watu wote watakuwa wale waliobaki, walioachwa, wameshachapa namba zao kwenye uso wao, kwenye vipaji vyao, namba 666 usoni pao au kwenye mkono wa kulia. Watabaki kama walivyo. Alafu ndani ya miaka hiyo watatawaliwa na Kristo na watu wake. Sasa anamwangalia, hebu Mathayo, nenda kaangalia watu wa Kenya, waambie ipo 1 2 3. Unageuka tu, umeshafika Kenya, si uko Kenya? Ameshafika. Anaenda Uganda, mara moja unageuka, Umeshafika, unatoa habari, tutakuwa kama malaika. Ukifanikiwa kufika kwenye miaka hiyo 1000, utaishi kama malaika, na alafu utawatawala mataifa yote, wote watakuwa chini yenu. Basi wakati wanafurahi kanisa pamoja na Kristo, miaka 1000 itakapoisha, ndipo sasa kinakuja kimbunga kikubwa kikubwa zaidi ya vyote, zaidi ya vyote. Vinaandaliwa vita ambavyo havijawahi kutokea tena. Shetani akifunguliwa kule kuzimu na hasira yote, miaka 1000 imekuja, imeisha. Atawaendea mataifa, atawaendea wakuu, anawaambia wewe ulikuwa kiongozi, unafanya vizuri, koma koma koma, jiandae. Anakwenda kwa mwingine hivi, koma koma, muanzishe vita, mpige ile ikulu ya kile kijitu, halafu muitoe kabisa kwenye ramani, muiondoe ile Yerusalemu ambayo ametawala yule jamaa, tuiondoe. Mnaweza, mnaweza, nawatia moyo, mnaweza, mnaweza. Hey, tunaweza, tunaweza. Kwa hiyo hawezi kututawala, hawezi kututawala. Wataungana, watajadili kitu kimoja, halafu wataunda vita ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia, vita vya Magogu na Magogu. Halafu wakishafika kule, wakishaandaa vita vile, wataanza kupigana. Pigana, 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 pigana. Mungu wetu hapiganiki. Mungu wetu hapiganiki hata siku moja, na wala hajashindwa hata siku moja. Ila shetani anaelewa, kwa kuwa hawezi kusamehewa, kwa kuwa hawezi kutubu akarudi mbinguni, ndio maana tu anawadanganya wanadamu na wenyewe wapotee. Biblia inasema hivi, alipovuruga kule mbinguni, hata sehemu yake iliharibiwa, ikaondolewa, hakuna hata sehemu yake. Lakini wewe mwanadamu naambiwa bado sehemu yako ipo. Ukitubu utarudi kule ulikotoka, roho yako ilikotoka itarudi, bado utarudi kukaa pamoja na Bwana, bado utarudi kuwa pamoja na Kristo. Shetani ameshafungiwa, ameshahukumiwa. Mwanadamu hajahukumiwa. Na wewe ukitaka kujionea kwa macho, subiri, hukumu itakuja, utahukumiwa, uende kula sawa na shetani. Basi shetani atawadanganya watu mpaka watapigana vita ili waipige ile ikulu ambayo Yesu amekaa pamoja na watakatifu wake na jeshi kuu la mbinguni, lakini asiweze. Biblia inasema hivi, atawaua wote kwa pumzi. Shaona hiyo? Tunapuliziwa pumzi tunakufa. Alafu wananywea, wanaanguka. Alafu ndio sasa anawaita wote wakusanyike. Atakapokusanyika ni wakati wake sasa atangaze yanayompasa kutangaza, kuutangazia umma wote kwamba ni wakati gani, ni wakati wa Bwana. Bwana atawali pamoja na watu wake. Alafu watahukumiwa watu wote sawa na matendo yao. Wanaomfuata shetani huko alikotupwa watatupwa huko, wataambatana huko huko jehanamu. Nasemekana watakuwa wakilaumiana wanadamu na shetani. Singekuwa shetani, singekuwa shetani, tusingeenda huko, tusingeenda huko. Shetani naye anawaambia waongo, uliona kwenu. Atawaambia hamjaniona kwenu. Uliniona wapi? Wewe mwenyewe uliamua kutenda dhambi na moyo wako, usinizingizie. Atawakataa, anawakataa. Jamani, jamani, yaani mimi asingekuwa shetani nisingezini. Mwongo mkubwa. Mimi niliushika huo mwili wako, si wewe mwenyewe ulikuwa nao unatembea nao. Jijue. Mimi jamani, pombe yakadidanganya, nitapata raha kwenye pombe nikilewa, lakini niko na mwongo. Ulikuwa unabeba mitungi, tulikuwa na wewe.
Kila mtu anamwambia, wanaongozana huko, naenda kuangamia. Sasa jambo la ajabu, Mungu ameandaa kitu chema, kitu kikuu ambacho hatujawahi sikia wala hatujawahi ona, ila huwa tunasikia kwenye taarifa wanazungumza kwamba kuna ikulu. Sijaona ikulu, labda wenzangu. Ikulu, ikulu. Kwa hiyo na Mungu ana ikulu yake. Kwa hiyo pale kwenye ikulu yake anapenda ishushe ile ikulu yake ikae pamoja na watu wake, watawale pamoja na Kristo, pamoja na Mungu. Ndipo sasa ule mji utakaposhuka, utaamuliwa ushuke, utashuka, utashuka kama ulivyo, utasimama. Mbingu na nchi vitakuwa vimekimbia, havipo tena, vitashuka. Usiniulize kwamba Mungu ataundaje mbingu nyingine, sijui atawaweka wao. Usiniulize. Mungu kama aliumba hii dunia na kama anaweza kuihamisha kwa sekunde, akaihamisha hii anga, mimi sina shaka, naamini tu kwa mara moja anaweza katengeneza, tayari mji upo. Amen. Naamini hivyo. Mji ukashuka, na ile jumba lililoandaliwa watu wakalie kwenye jumba lile, lilikuwa limeandikwa majina ya makabila ya Israeli, na lilikuwa na milango mitatu mitatu kila upande. Yaani upande wa mashariki huku kulikuwa na milango mitatu, upande wa magharibi kulikuwa na milango mitatu. Niseme kuna milango mitatu, maana unategemea kushuka sasa. Kaskazini milango mitatu hivyo hivyo, na kusini milango mitatu hivyo hivyo. Kwa hiyo milango yote jumla ni milango 12 ya wana wa Israeli, na imeandikwa kwenye ile milango kabila la mtu fulani, kabila la mtu fulani. Ukitaka unasoma katika Ufunuo, haya mambo utayakuta. Hiyo milango imeandikiwa wale wana wa Israeli, watoto wa Yakobo, kwa sababu sisi tulikuwa mataifa, watu wa Kushi, watu weusi katika ufalme huu, wala hatukudhaniwa kama tungekuwepo. Hatukudhaniwa kama tungekuwepo. Hakuna mlango wa mataifa, hakuna hata mlango wa mataifa hata mmoja. Lakini kwa sababu tulimkiri Yesu Kristo baada ya neema kurudisha kwetu, pale Yesu atakapopitia sisi tutamfuata, alafu tutajumuika kuwa pamoja na wao Waisraeli. Ingawa sisi sio Waisraeli, tutajumuika pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pamoja na wale watu wa Israeli ambao wameahidiwa kwamba watapata neema, waokolewe wakati wa kuja Yesu Kristo. Hesabu yao imewekwa kwenye Biblia. Wameandikiwa kwamba wataokoka wangapi. Baada ya neema kuondolewa kule kaja kwenye mataifa, na neema ikiondoka kwenye mataifa itarudi kule. Ikirudi kule, basi wataokoka wale ambao wameandikiwa kwenye Biblia. Hesabu yao inajulikana kwamba ni wangapi. Na hao nao ndio watakuwa wamefanya utii wakati ule wa vita vile. Watakapomuona Yesu Kristo amekuja, wanakwenda kumlaki na wao. Na halafu wale waliomchoma watasema, kumbe yule tuliyomsulubisha ndiye mfalme wetu. Wanakwenda kumlaki, wanakwenda kumlaki. Watakao kumbuka kukimbia, hesabu yao ni hiyo na haitaongezeka, pengine labda kwa neema tu. Lakini kisha kusema Bwana amesema, hatangui ahadi yake. Akiongeza hesabu ni vizuri, ni yeye anaamua kama anavyopenda, lakini hesabu yao inajulikana, na wengine wote wataangamia pamoja na mataifa. Haleluya. Kweli ndugu zangu, Habari hizi ni za kutisha. Sisimulii kama kwamba nasimulia historia tufurahi. Hapana. Nanena habari hizi kama habari zinazokuja. Zitakuja kudhihirika ndugu zangu. Kama tutakuwa bado tu hai, kama tutakuwa bado tuko hai, tumlaki Yesu Kristo. Na kama tutakuwa tumekufa, basi tufufuliwe kwa mara ya kwanza, kwa parapanda ya kwanza tufufuliwe kwa faida. Maana Biblia imezungumza kwamba na wengine watafufuka kwa ajili ya aibu tu. Wale waliobaki kuzimu watafufuka kwa ajili ya aibu tu, wanakuja kuhukumiwa. Hakuna kitu kingine kitakachowatoa kuzimu, wakati wengine walishatoka zamani. Waisha relax na Yesu zamani muda mrefu. Wameshakula sikukuu ya mwana kondoo. Wameshavaa mavazi mazuri. Wao hawajui, bado wanahangaika huko kwenye giza nene, kwenye giza nene. Biblia inasema mtu anapokufa akafia kwenye dhambi, anapelekwa sehemu ambayo ni ya mateso, tena kuna giza nene. Hata kabla hukumu haijaja, anahangaika, hakuna furaha. Lakini watakatifu wakifa, kuna sehemu ya kuwaweka inaitwa paradiso, ameitengeneza baada ya kufufuka. Yesu baada ya kufufuka alitengeneza, akaiacha ile kuzimu ipokee wenye dhambi tu. Lakini wale watakatifu wapelekwe sehemu, watenganishwe. Ndugu mpendwa, hebu fikiri katika mambo haya. Yakikuta ungali hai, wewe utakwenda wapi? Utakimbilia wapi? Utasaidiwa na nani katika majanga haya? Utamkimbilia nani? Biblia imesema wakubwa kwa wadogo, mateso haya yatakuwa yamewakabili. Anaposema wakubwa na wadogo, anamaanisha watawala na wanaotawaliwa. Watu watakuwa kwenye shida, hakuna anayemsaidia mwingine. Hakuna kwamba rais atatutafutia msaada mwingine kutukomboa sisi au tupate uheri. Na yeye anahangaika, anajifia vitu vyake, kama hakuandaa maisha yake, atakuwa anahangaika. Ufikirie hiyo siku ni siku ya hatari. Uanze kuikimbia mapema, ujitenge na uovu kabla. Umeambiwa kwamba mtu akitaka kuiona hiyo siku njema, akitaka kunyakuliwa siku hiyo, aache uovu atende mema. Auzuie ulimi wake usinene hila, usinene mabaya. Lakini naposema hivi, wanadamu wengi wanashindwa. Kuanzia asubuhi ni la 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 la, umemwona yule, umemwona, ni hivyo mpaka jua linakwenda linazama. Tena hawapendi kusikia maneno ya Mungu, hawapendi kuzungumza maneno ya Mungu, hawapendi kukaa kama faragani hivi, tumejikusanya watano au 10, tuongee maneno ya Mungu. Itakuwaje hili? Inakuwaje hili? Inakuwaje hili? Tunafikiri juu ya habari ya Mungu, juu ya maneno ya Mungu. Hakuna, ni kujadili uovu, kujadili uovu, kujadili uovu, na macho yao hutazama uovu siku zote. Ole wako wewe unayetazama uovu siku zote, hata moyo wako hauwazi yaliyo mema. Ni ole wako. Siku hiyo ni siku mbaya, ni siku mbaya. Biblia ikisema yani ni mbaya, ni mbaya kweli. Ukisikia ni mbaya, ni mbaya. Ukisikia unaambiwa haijawahi kutokea, kweli ni mbaya, haijaonekana wala haijawahi kutokea. Kwa hiyo kama umo ambaye unataka kujisalimisha mbele za Bwana, unataka kumwishia Mungu maisha matakatifu, unapenda kumwishia Mungu maisha matakatifu, usiabudu abudu tu. Kama upo wewe unayekabidhi maisha yako kwa Yesu, ujikabidhi mbele za Bwana ili siku ile akukumbuke, akutwae umlaki, akupe kibali umlaki. Njoo mbele hapa, njoo mbele madhabahuni, jipatanishe na Mungu, na halafu siku hiyo itakapotokea utanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe wewe ambaye unasikia una kipingamizi, huwezi kunyakuliwa na Bwana wala huwezi kustamili uso wa Bwana. Nikuombe uje mbele uombewe sala ya toba, Na halafu uanze moja, uwe mtakatifu, ujifunze kuwa mtakatifu, ujifunze kutenda mema. Acha kunena hila, acha kunena mambo maovu, acha kuwanenea watu wengine mabaya, acha kufikiri juu ya watu wengine mabaya. Ujue mtakatifu, ujifunze kuwa mtakatifu. Naomba usogee mbele kama nataka kukata shauri, au kama ulikuwemo ulikuwa cheza cheza tu hujamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Na huu ndio mwisho wa ushuhuda. Naomba tusimame. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana, ili ajapo anikute tayari, ili ajapo anikute tayari. Atengeneza maisha yangu na Bwana, atengeneza maisha yangu na Bwana, ili ajapo anikute tayari, ili ajapo anikute tayari. Tengeneza maisha yangu na Bwana, atengeneza maisha yangu na Bwana, ili ajapo anikute tayari, ili ajapo anikute tayari. Atengeneza maisha yangu na Bwana, atengeneza maisha yangu na Bwana, ili ajapo anikute tayari, ili ajapo anikute Atengeneza maisha yangu na Bwana, atengeneza maisha yangu na Bwana, ili ajapo anikute tayari, ili ajapo anikute tayari.
Sogea mbele mwenye hitaji, wala usiangalie nyuma yako.
Maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana.
Kama yupo wa kutengeneza, naomba sogee mbele ili tumkabidhi mbele za Bwana. Mungu ambariki.
Ajapo Yesu anikute tayari, natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana, ili ajapo
Anikute tayari. Niombe kanisa la Mungu, kama unasikia una mashaka ndani ya moyo wako, wakati wowote ule, kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu yuwaja. Kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu yuwaja. Nikuombe uje utengeneze mahali hapo. Wakati usipouzana, mwana wa Adamu yujaja. Wakati usiouzani, mwana wa Adamu yuwaja. Njoo utengeneze siku ya leo. Neema yako tu. Nikukaribishe kwa muda tu. Mungu yuko tayari kuweza kutusamehe makosa yetu. Mungu yuko tayari kusamehe dhambi zetu. Mungu yuko tayari kutengeneza maisha yetu. Kabla neema haijafungwa, naialika kanisa la Mungu, siku ile utalia, utaomboleza kwamba siku ile laiti kama ningekumbuka ningeweza kutubu. Niombe, niombe, niombe. Mungu akusaidie, akupe moyo wa kuanguka kwa ajili ya toba. Mungu naomba na kuomba uje utengeneze mahali hapa kabla neema.
Haijafungwa, kabla neema haijafungwa, ni wakati wa siku za mwisho. Tengeneza sasa
Akukute tayari.
maisha yangu na Bwana, maisha yangu na Bwana uliajapo.
Akukute tayari.
Piga magoti hapa, piga magoti, piga magoti, piga tu magoti hapo.
Akukute tayari.
Piga
Utengeneze ujana wako kwa Bwana, utengeneze mwenendo wako kwa Bwana, ili
piga magoti. Sema maneno haya, sema maneno haya. Baba Mungu, naja mbele zako nikiwa ni mnyonge, nikiwa ni mwenye dhambi.
akukute tayari, ili ajapo Yesu
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo umekwenda kulituma mtumishi wako kulinena mbele ya siku ya leo.
tayari. Tengeneza yangu,
Ni neema yako tu iliyoniangukia siku ya leo, na kuja sasa unipokee, uandike jina langu ndani ya kitabu cha uzima.
tengeneza maisha yangu ajapo
Naomba sasa ukanipokee siku ya leo, uandike jina langu ndani ya kitabu cha uzima kwa jina la Yesu.
mwenendo wako kwa Bwana,
Naziaga kazi za shetani, naziaga kazi za shetani alizonitumikisha.
mwenendo
Kuanzia sasa sitazifuata tena, nitatembea na wewe Mungu. Kuanzia sasa kazi za shetani sitazifuata, ninaziaga sasa. Kuanzia siku ya leo kusikia neno la Mungu, nitatembea pamoja na wewe Bwana. Naomba uniongoze katika maisha yangu yote, naomba uniongoze katika maisha yangu yote. Nitakutumikia kwa nguvu zangu zote katika ujana wangu wote, kwa jina la Yesu. Naomba nitiwe nguvu na wewe katika damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana, sema asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu. Watumishi wa Mungu waje mahali hapa wakamzunguke mtumishi wa Mungu huyu aliyekubali kuishia maisha yake kwa ajili ya Bwana. Niombe watumishi wa Mungu sasa waje mahali hapa, wamwekee mikono, wamuombee. Niombe watumishi wa Mungu waje mahali hapa. Asante Mungu wa Israeli, asante Mungu mwenye uwezo, asante Mungu mwenye nguvu. Ni nani mwenye mamlaka? Ni nani mwenye nguvu kama si wewe Bwana? Tunaomba msaada wako juu ya maisha yetu Mungu, katika nyakati hizi za siku za mwisho, maana ni nyakati za hatari mno. Mungu, tuko mbele zako Bwana, tukinyenyekea mbele zako Bwana. Ninamkabidhi mtumishi wako huyu mikononi mwako Baba, namuweka mtumishi huyu mikononi mwako, namuweka mikononi mwako Bwana mtumishi wako kijana huyu Bwana amechukua maamuzi mazuri ya kukufuata wewe Bwana katika wakati wa siku za mwisho, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, utakapokuja Bwana ukamkumbuke kijana huyu akatembee pamoja na wewe Bwana, usimwache katika maisha yake. Mungu ameamua kupokea wewe Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, akawe mtii mbele zako, maana ni nyakati za siku za mwisho, asirudi nyuma tena. Ninamkabidhi mikononi mwako, asirudi nyuma tena, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, akapokee nguvu zako za Roho wako Mtakatifu, akatembee pamoja na wewe Mungu wa Israeli. Taji kumkabidhi mikononi mwako Bwana, ukamtendee kijana huyu katika jina la Yesu. Sante kwa neema yako, sante Bwana, sante Mungu, ni wewe Mungu tu, ni wewe pekee Bwana. Sante kwa neno lako sasa ambalo umekwenda kusema na kanisa lako Mungu katika maisha yetu Bwana. Sante Yesu, sante Yesu, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kuheshimiwa. Sante Mungu wetu, unastahili Bwana. Sante Mungu, sante Bwana, sante Yesu, sante Bwana, sante Yesu.
Neno la Mungu litadumu milele, neno la Mungu litadumu milele. Dunia yapita na mambo yake yapite.
Naweza kuinuka, naweza kuinuka tayari. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa uzima, wewe uishie siku zote, usiyebadilika. Asante kwa ajili ya kazi yako njema unaitenda siku hadi siku. Asante kwa kuwa umehudumia hata katika ibada ya leo Bwana, umetuhudumia kwa namna ya ajabu Mwokozi. Ninajua utafuatana na kila mmoja Bwana, neno lako lenye uzima ulilotuma duniani Mfalme, jina wako wamekusikia Mungu wa mbinguni, wajalie kuwa watenda.
Sana. Amina. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nawashukuru sana waimbaji. Bwana wabariki sana. Na mshukuru hata mpambaji wa vitambaa, mpambaji wa madhabahu. Bwana mbariki sana. Ana maono ya ajabu. Nawakaribisha wote kwenye mafundisho ya neno la Mungu, na katika mafundisho hayo kutakuwa na ushuhuda ambao nitalishuhudia kanisa jambo alilonitendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba funike macho nimshukuru Mungu. Ninakushukuru Mwokozi, wewe uliyekuweko, uliyeko, utakayekuwako.